Karibu Teachkrest, mimi na udha wako Bi Kerubo. Tunataka tuangalie uandishi wa kiuamilifu na tunataka tujikite katika uandishi wa risala. Swali la kwanza. Kumetokea shambulizi la kigaidi katika nchi jirani. Wewe ni rais wa nchi yako, mwandikie rais wa nchi hiyo risala ya rambirambi. Kumetokea shambulizi la kigaidi katika nchi jirani. Wewe ni rais wa nchi yako, mwandikie rais wa nchi hiyo risala ya rambirambi. Andika resipe kwa rafiki yako ambaye alipata kupita. Hivyo kuna aina mbili za risala. Ni nini? Ni taarifa inayopelekwa kwa mtu au watu, aghalabu inayotoa hoja inayotakiwa. Hotuba hii huweza kuwa fupi na haswa kutoka kwa kiongozi, haswa risala ya rambirambi. Kuna aina mbili za risala. Kuna ya heri njema, kuna ya pole ama rambirambi. Ya pole kwa mfano wamepata msiba fulani, wamefiwa, labda kumetokea na janga fulani, labda ni mafuriko yameweza kuchukua watu. Hapo utaandika pole. Labda wakati tuseme Magufuli alipokufa, hapo ni risala ya rambirambi ambayo iliandikwa. Tuangalie muundo wake kwa haraka. Mwanzo ni kuwa pana kichwa na huandikwa kikamilifu kikitaja kuwa ni risala na kiini chake. Pia kinaweza kumtaja mwandishi na anayeandika. Kwa mfano utaweza sema risala ya rais wa nchi ya Kenya kwa rais wa nchi ya Uganda kufuatia janga fulani. Haya. Kisha unaandika matini. Huwa ni utangulizi, mwili na hitimisho. Utangulizi hutaja kwa kifupi kiini cha risala, mwandishi na mwandikio. Kwa mfano utaanza Mheshimiwa Rais fulani, utaje kwa niaba ya wananchi wangu nachukua fursa hii kuwapasha salamu za wingi na upendo, heri na baraka kutoka kwa Rahimu. Kwa niaba ya wananchi wa nchi yangu nataka kuungana nawe wakati huu wa majonzi. Tulipokea kwa masikitiko mengi taarifa iliyotujuza kuwa mvua iliyotarajiwa kuwa baraka ilinyesha kidindia na kusababisha mafuriko yaliyoangamiza wananchi zaidi ya 1,000. Tulitaka tusiamini taarifa hiyo iliyosema kuwa bado kunao wengi ambao kufikia sasa hawajulikani waliko. Huo ndio unakuwa ni utangulizi. Katika mwili kuelezea kile kiini, unajenga hoja. Alafu kwenye hitimisho huwa ni msisitizo wa risala. Kwa sababu unaweza waambia pale mwisho, nataka kukariri kuwa nyinyi ni ndugu zetu na raha yenu ni raha yetu. Vivyo hivyo simanzi yenu ni simanzi yetu. Nyoyo zenu zikitulia na zetu pia zitatulia. Mungu awape rehema yake. Alafu unaandika ni kutoka kwa nani, kama ni Bi Kerubo, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Hivyo kumbuka kwamba unaweza kuunda nchi yako nadhari, unaibuni tu, sio lazima iwe ni nchi ambayo unaishi kihalisia. Kwani ya pongezi utamwambia mwenzako pongera, unampa mkono wa tahania kufanya kazi nzuri, labda umuonyeshe kwamba jinsi alivyokuwa akisoma ulikuwa unaona bidii zake, labda amepata nini, PhD. Unaweza muonyesha kwamba bidii inavyolipa, muonyeshe kwamba una furaha. Hivyo risala huwa ni taarifa inayopelekwa kwa mtu au watu aghalabu, inayotoa hoja inayotakiwa kwa kifupi. Labda tuseme Hii utaona ni insha ya kiuamilifu ambayo utaitumia sana. So ikiwa we ni mwanasiasa, labda ulikuwa umeitwa mahali fulani haujaweza kufika, hivyo itabidi basi utume mtu ambaye ataenda kwa niaba yako, kisha atawasilisha hotuba yako fupi ili iweze kusoma. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa nimeenda Nyambari kwa ajili ya prize giving, hiyo tamasha ya kupewa zawadi, na walikuwa wamemuita Bwana Machogu lakini hakuja, akatuma mwakilishi wake, nadhani ilikuwa ni regional director. Naam, hiyo regional director aliweza kusoma ile risala. Risala hiyo ilikuwa na ujumbe na pia ulikuwa umesheheni mengi kuhusu jinsi Bwana Machogu alivyothamini elimu. Hivyo unaona kwamba unahitaji kuandika risala za aina mbalimbali, rambirambi, za heri njema na pongezi na kadhalika. Haya basi, tutapata kuona kielelezo chake. Kwa heri.